Watazamaji wa Miwago TZ, leo nimefika mtaa wa Nakasangwe. Jana nimepata taarifa kwa diwani kata ya Wazo Mheshimiwa Manyama. Ameeleza kwamba njia ya Nakasangwe kutokea Bwawani mpaka Skauti itawekwa lami. Hivyo nimekuja huku Nakasangwe kuja kuangalia hisia za wananchi wa Nakasangwe wanasemaje kuhusu swala hili na wamelipokea vipi hili swala. Miwago TZ ipo pamoja nawe kukuhabarisha matukio mbalimbali ambayo yanatokea ndani ya kata ya Wazo.
Kwa jina naitwa Isa Rajabu Mangitu, nakaa kijiji cha Msigani na ambacho kinaitwa Nakasangwe. Sisi tumelisikia na tumelipokea, lakini sasa ile kitu lake la sisi tunamuunga mkono kwa sababu tunapata shida sana kuhusu mambo ya upande wa nauli. Yaani hiyo lami ikiwezekana hata kama kesho au kesho kutwa sisi tunalipokea. Tena tunamshukuru sana diwani apige nguvu kwa sababu tunateseka sana kipindi cha mvua hapitiki.
Kwa majina naitwa Ibrahim Joseph Chokero, ni mzao wa Kigoma, lakini naishi hapa mtaa wa Nyakasangwe, ni bodaboda hapa Nyakasangwe. Kiufupi hiyo taarifa nimeisikia na kwangu mimi nimepokea kwa furaha kubwa sana. Hivyo basi tunamuomba diwani atusaidie kwa hili, kwa sababu moja, bodaboda tunateseka sana Wanyakasangwe. Tunapata tabu kubwa sana, shida sana.
Changamoto zipi ambazo mnazipata kutoka?
Changamoto tunazozipata bodaboda zetu kuharibika wakati wa mvua, yani shoka kuisha, matairi, bodaboda ni tunaharibika sana. Imefika stage tunaitwa tukienda, yani tukipata abiria tunaenda mjini. Kisha kuona jinsi ulivyochafuka chafuka na kuita bodaboda wa shamba yule pale. Bodaboda wa shamba wale pale.
Kwa jina naitwa Maria Zakaria, ni mwananchi wa Nakasangwe na pia ni mwenyekiti wa UWT tawi la Nakasangwe. Nashukuru sana ndugu diwani kwa kuturejeshea mrejesho wa barabara. Tumeipokea vizuri na tunashukuru kama tulivyoshukuru kwa maji, maana Mama Samia ametuwezesha kuhusu habari ya maji. Sasa hivi ile kumtoa mwanamke ndoo kichwani sasa hivi hakuna, tunachukua maji na kuingiza bafuni. Changamoto za barabara, barabara zilikuwa zina mabonde mengi, ilikuwa mbovu barabara. Unaona, kwa sisi wananchi tunapata shida nauli hapa za bajaji tokea hapa 1500 mpaka Tegeta hapo Kibaoni, na toke Tegeta Kibaoni mpaka kwenda Kariakoo. Basi utakuta saa nyingine mimi mwananchi nateseka sana, kipato changu kidogo. Utakuta kwa siku hiyo nikitaka kutoka safari zangu hizo natumia kama gharama za shilingi 7,000 au 5,000. Unaona? Kwa hiyo sasa inanigharimu sana, kipato changu mimi kidogo. Kwa hiyo ndugu mheshimiwa diwani, kwa kulitia mkazo hili swala la barabara, kwa kweli tunakupongeza. Mungu akubariki.
Watazamaji wa Miwago TZ, kama unaona hapa kijiwe cha kahawa ndipo na wananchi katika eneo hili la Nakasangwe. Tunazungumzia swala la Mheshimiwa diwani kuweza kutoa tamko kwamba ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara yetu ya Nakasangwe. Hivyo nimefika hapa kwa wenyeji katika mtaa huu waweze kuelezea wamepokea vipi taarifa hii ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami katika eneo hili la Nakasangwe.
Jina naitwa Omari Mairo Mketo, mkazi wa Nakasangwe. Kuhusu swala la barabara ni swala muhimu sana, tena limechelewa. Tupo tuna muda mrefu sana tumekaa huku, barabara ni mbovu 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 sana, hususan kutoka hapa kwetu kwenda kuunganisha Tegeta tunatumia gharama kubwa sana, bajaji 1500 kwenda na kurudi 3000. Nauli ya kwenda Kibaha unatumia kutoka Msigani kwenda Kibaoni, sio sahihi. Kwa kama serikali kweli imeona hilo jambo, basi hiyo jambo mwafaka na lifanyike kweli. Akina mama wajawazito wanapata shida, kwa mama mmoja ajifungulia hapo kwenye baa kwa Rushingi hapo. Bajaji imeharibika tairi, bi mkubwa anataka kujifungua, akamzungushia kina mama zake ajifungulia pale. Kwa kama barabara itatekelezwa kweli kwa kiwango cha lami, itakuwa ni msaada mkubwa kwa wananchi wa Nakasangwe. Kwa hiyo tunaomba serikali kama kweli hilo jambo lipo na bajeti imetoka, lisio tena kwenye mifuko ya watu. Lisimame hasa kwenye malengo ili tupate barabara.
Naitwa Naso Ali Chaula, mkazi wa Nakasangwe. Taarifa ujio wa lami imepokelewa kwa furaha na wakazi wa Nakasangwe, sababu kama mjuavyo hapo Nakasangwe miundombinu ya barabara ni mbovu sana. Nauli hapo mpaka Tegeta shilingi 1500 ni kilomita 4 tu, lakini naamini baada ya ujio wa barabara ya lami nauli zitakuwa zimepungua na wananchi watapata furaha sana kutokana na hii barabara ya lami ambayo italeta matokeo chanya kwa wananchi wengi wa Nakasangwe.
Pia vijana wa Nakasangwe Wakamwomba Mheshimiwa diwani fursa endapo zoezi la ujenzi litaanza.
Kwa jina naitwa Hamenya Masurube Dodoe, ni mkazi wa Kazaro. Kwa ujio wa barabara kwa kiwango cha lami kutoka Bwawani kuja hadi Msigani kwenda Flamingo ni swala zuri, lakini nilichokuwa naomba serikali itusaidie sisi vijana wa huku, linapotokeza hivyo ajira tuweze kupatiwa na sisi vijana, sababu ukiangalia kama kuna mradi umekuja wa maji huu, wamekuja vijana kutoka sehemu mbali kuja kufanya kazi, sisi tunaangalia tu. Kwa hilo kidogo sisi hatujafurahi nalo.
Kwa maana wewe unaomba uwe kati ya wafanyakazi wasaidizi katika mradi huo?
Ndio nilikuwa naomba inapotokea hilo tuweze kupewa nani chance tuweze kufanya kazi.
Miwago TZ. Habarika, elimika, burudika kupitia YouTube.